E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na video mbalimbali Juma Lokole bwana akaweza kuziposti hapa dukani kwa Paula hapa bwana. Jana kulikuwepo na mastaa wengi wengi kweli kweli, Kajala Masanja, Masha Love, P Funk Majani, Maua Sama na watu wengine pia, waigizaji pia kina Lamatalea, waigizaji wa Jua Kali walikuwepo wote hapa. Unaona bwana. Sasa hapa Juma Lokole bwana ameposti hii video alafu akaandika tu kwamba tuna jambo letu. Tupo dukani kwa Paula, tuna jambo letu. Sasa watu wengi wanatamani kujua kwamba ni jambo gani ambalo lilikuwa pale, walikuwa wakilifanya hapo dukani kwa Paula.
Kumbe ndio mnavyofanyaga hivyo eh? Anaitwa Maua Sama, Mama Kariakoo. Tajiri yangu.
Ile nyumba maua ile.
Hatari. Anaitwa tajiri yangu. Kajala, siongee sana nitakosa hela. Mama Big Boss the madam.
Mbona wali jamani kishakula sasa?
Lamata msanii.
Kwani kimefunuliwa sasa?
Msanii wangu huyo, Handsome Boy Afrika nzima.
Kwani eti?
Kivuruge.
Ameona tukio lako juu.
Nimeona tukio lako, umebaruza. Yaani umebaruza. Haya, hizo TikTok. Mwenye TikTok yake anafunga vitu vyake vizuri, Handsome Boy. Mwacheni alinge bwana, kijana Handsome Boy kajipata.
Tasema hapo baadaye.
Mpumbavu we. Manyonyo naye hayuko mbali. Mwanamke mwenye shepu yake mjini. Shekinde nambari 1.
Kula. Wewe unapenda kuku. Huyu lazima ale mwenzangu.
Kijuso kwa wapi? Hey Kijuso. Mama mwenye duka ametimiza mwaka mmoja. Jamani, anko wetu hajaoa na mchumba au nimeharibu? Wewe umeoa? Jamani, ana mke wake. Mkwamia hapo hapo. Msanii. Na wasanii ma Handsome Boy. Angalia msanii. Angalia msanii wangu. Yaani mali inajiuza. Netflix. Haya Kijuso unasemaje? Haya Handsome Boy niambie. Shwari. Jamani wageni, haya wenyeji Haya kaka, shwari. Wewe unaonekana msomi sana eh. Sura yako imekaa kisomi somi sana. Shwari, mko poa? Haya. Kumbe ndio mnavyofanyaga hivyo eh. Anaitwa Maua Sama, Mama Kariakoo. Tajiri yangu.
Ile nyumba maua ile.
Hatari. Anaitwa tajiri yangu. Kajala, siongee sana nitakosa hela. Mama Big Boss the madam.
Mbona wali jamani kishakula sasa?
Lamata msanii.
Kwani kimefunuliwa sasa?
Msanii wangu huyo, Handsome Boy Afrika nzima.
Kwani eti?
Kivuruge.
Ameona tukio lako juu.
Nimeona tukio lako, umebaruza. Yaani umebaruza. Haya, hizo TikTok. Mwenye TikTok yake anafunga vitu vyake vizuri, Handsome Boy. Mwacheni alinge bwana, kijana Handsome Boy kajipata.
Tasema hapo baadaye.
Mpumbavu we. Manyonyo naye hayuko mbali. Mwanamke mwenye shepu yake mjini. Shekinde nambari 1.
Kula. Wewe unapenda kuku. Huyu lazima ale mwenzangu.
Kijuso kwa wapi? Hey Kijuso. Mama mwenye duka ametimiza mwaka mmoja. Jamani, anko wetu hajaoa na mchumba au nimeharibu? Wewe umeoa? Jamani, ana mke wake. Mkwamia hapo hapo. Msanii. Na wasanii ma Handsome Boy. Angalia msanii. Angalia msanii wangu. Yaani mali inajiuza. Netflix. Haya Kijuso unasemaje? Haya Handsome Boy niambie. Shwari. Jamani wageni, haya wenyeji Haya kaka, shwari. Wewe unaonekana msomi sana eh. Sura yako imekaa kisomi somi sana. Shwari, mko poa? Haya.
Kwenye maoni ya watu nadhani tusikilize kwanza hapo hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, yakaja akasema tunaosubiri kujua ni jambo gani tujuane hapa. Yakasema kwamba Jua Kali mimi nahisi wanashuti ile sini ya Maria na mdogo wake ili Maria aje aseme walishafungua duka na duka lenyewe ndo hilo. Utakuja kuniambia maana Frank si alimpa Maria hela.
Ili amfungulie mdogo wake duka la nguo, ndo hiyo sasa. Yakaja akasema umetisha sana ise, kwa sababu kwamba punguzo la bei ya nguo, yani anniversary ya mwaka mmoja ya duka la Paula hiyo. Yakaja akasema wacha tuone. Yakasema kwamba umetisha ise, chukua soda nitakuja kulipia. Huyu akaja akasema kwamba ni anniversary ya duka la Paula na mama yake. Kwa sababu kwamba kwani duka la Paula au ni la mama yake jamani? Kwa sababu kwamba leo kuna anniversary mwaya. Anasema wanafanya na sales. Anasema kwamba hao wengine watakudanganya tu, nisikilize mimi wifi yake. Huyu akaja akasema kwamba duka la wote si walisema wanafunguliwa. Kwamba si walisema walivyofunguliwa. Kwamba si walisema walivyolifungua. Okay. Yakasema pia kwamba ila Kajala bwana ni mcuti kweli kweli. Yakaja akasema yani sana tu kama kabinti. Kwa sababu kwamba ana ngozi yake sasa ui. Kwa sababu kwamba P-Funk mbona umemuogopa? Huyu akaja akasema kuogopa anajua atakagi ujinga. Yakaja akasema angemtwisha ngumi moja kwa sababu kwamba babu amemshika mjukuu. Yakaja akasema pia kwamba Juma ungetagi hata wakaka wawili weusi. Anasema kwamba hasa hasa huyo aliyekaa uliyemchukua video mwishoni. Huyu akaja akasema kwamba achu malaya wako wewe. Kwa sababu kwamba jamani si mambo ya kujuliana hali tu. Huyu akasema pia kwamba Juma tagi hao mahensam jamani. Huyu akaja akasema kwamba nimekwazika sana. Kwa nini hajawatagi? Huyu akaja akasema kwamba mbona wamejaa mahensam boy tumo. Huyu akaja akasema nikajua nimeona peke yangu. Huyu akasema kwamba yani wote ni fire tena colors zao ndo zenyewe haswa. Kwa sababu kwamba nilianza na mtaji wa 600,000 kufuga kuku, ila nashukuru nimewala wote. Huyu akaja akasema kwamba mbona kama nimemuona P-Funk hapo. Kwa sababu kwamba hata mimi halafu kaogopa kumrekodi. Huyu akaja akasema pia kwamba ndio hata mimi nimemuona pale mlangoni kavaa t-shirt nyeusi. Kwa sababu kwamba tuliomuona P-Funk Majani tujuane hapa. Yakaja akasema kwamba yuko anabembeleza mjukuu. Kwa sababu kwamba nikajua nimemfananisha ise. Juma kuna vitu ukiviona maneno yanakutokaga balaa. Kwa sababu kwamba nimetoka kusema sasa hivi yani tunashindana naye kuchagua. Yakasema kwamba Juma huyo mwenye meno yaliyoachana kama mbegu za alizeti, mwambie siwezi ishi bila yeye. Yakaja akasema kwamba mbona mwenye t-shirt ya black hajaoneshwa. Yakasema kwamba dada zangu, kama usikubali kuolewa na mwanaume ambaye hana hela, jitahidi sana upate bilionea kama baba yako. Yakasema pia kwamba we Juma ndo umruke P-Funk Majani, tumemuona lakini. Yakaja akasema Edo Kumwembe yule, kwa sababu kwamba ni P-Funk sio Edo. Kwa sababu kwamba hao wote ni wazuri au firita. Yakasema pia kwamba nimeona kama babu Majani hapo kabeba mjukuu wake. Kwa sababu kwamba yes. Kwa sababu kwamba mtoto hayupo hapo, kuna kitu kabeba, sio mtoto, angalia vizuri video. Kwa sababu kwamba huyo msanii aliyekaa chini mbona hujamtagi lakini. Yakasema kwamba huyo ni mume wa mtu wewe. Kwa sababu kwamba leo ukitaka kuwaona mastaa nenda dukani kwa Paula unawaona wote bure. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja ni mzuri sana ise. Kwa sababu kwamba umejaribu kupitisha picha kwa haraka ila baba mzachema tumemwona hadi raha. Kwa sababu kwamba Juma Lokole bwana nimekupenda bure. Au yakaja akasema kwamba eti msomi. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja ni mzuri, Paula ana sauti nzuri, Paula anaonekana mpole sana. Kajala Masanja ni mzuri sana. Kwa sababu kwamba Tanzania kuna mahensa walai. Juma Lokole ila kweli hapo kwa msomi umempatia sana ise. Hata mimi nimemuona kabisa. Kwa sababu kwamba mambo hupangwa na Mungu. Kwa sababu kwamba kaka unajijua wewe sio handsome kama unajijua wewe sio handsome usifike dukani kwa Paula. Nimejikuta na kenua tu, clip imeisha ndio najistukia hapa. Nilipo taya zote zinauma. Ya sasa kwamba Juma Lokole nipe mmoja basi please. Kwa sababu kwamba mwambie huyo mweusi handsome siwezi ishi bila yeye. Kwa sababu kwamba kuna watu weusi jamani du, kama mwamba wangu. Kwa sababu kwamba Kajala Masanja ni mzuri sana jamani. Kajala ana rangi nzuri sana. Dada Kajala jamani du, hivi ulipokuwa na miaka 24 ilikuwaje ka? Kwa sababu kwamba mwambie Maua Sama asante kwa kuvaa t-shirt ya Born to Shine. Yakasa pia kwamba Majani mbona hujamrekodi? Utachezea mbao mpaka kwa sababu kwamba muwe mnawatagi watu mnawachukua video jamani, tujichagulie wa kuwafollow. Yakasa sasa pia kwamba jamani Juma Lokole huyo kaka mweusi alovaa shati nyeusi, shati nyeupe nimempenda jinsi anavokunywa kama wale wanafunzi wa Yesu eti kiukweli siwezi ishi bila yeye. Kwa sababu kwamba mbona P-Funk hujamsogelea?
Nikimuona Ashekinde namkumbuka Dida ise. Huyu akaja akasema kwamba nifanyie mchongo na mmoja wa hao Mahensam boy, mmoja tu. Anasema kwamba awe mkulima wa Mwanza. Huyu akaja akasema pia kwamba anasema kamkwepa kiutuzima jamaa, si unajua hapendagi ujinga. Akasema kwamba vijana wanakula makeup sio mchezo ise. Sema wanapendeza sana mabishoa mjini. Kwa sababu kwamba Juma Lokole hapo kwa Mashalavu kusema dada mwenye shepu yake naomba nitoe. Anasema kwa shepu ipi alionayo Mashalavu?